Wasalimia wote watazamaji wangu wa Sibuka TV na Lindi FM. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Mimi naitwa Mchungaji Ernest Lwehabura au Mwinjilisti Ernest Lwehabura, wengi wananifahamu kwa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Sasa nakuleta kwenye neno letu la Mungu la kimbilia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno nalokuletea, shika njia. Shika njia ile. Shika njia. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7, kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda na tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Bwana asifiwe. Watazamaji wangu wa Sibuka TV pamoja na wasikilizaji wangu wa Lindi FM, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua kwamba habari za wale mamajusi waliotoka mashariki, wakatoka mashariki wakaja wakiwa wanaelekea kumuona mtoto aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Walipofika Yerusalemu baada ya safari ya muda mrefu, mimi sijafika Yerusalemu, lakini naambiwa kutoka Yerusalemu kwenda Bethlehem ni kama kilomita, wengine wanasema 12, wengine wanasema 15. Walipofika eneo hilo wakachanganyikiwa. Yamkini kuna kitu kilichowachanganya, wakaona mji, halafu nyota ingie mjini kule, wakaona nyota imewadanganya. Kwa hiyo wakaamua kuingia mjini na nyota ikapotea. Walipoingia kule ndani, kufika wakahangaika mpaka kwa mfalme. Mfalme akawasikiliza Herode, akaona hawa wana tatizo. Tatizo wameacha njia, wameacha njia iliyowaleta. Kwa hiyo akawapeleka nje na kuonyesha njia, akasema shikeni njia, shikeni njia. Tatizo ni kuacha njia. Shika njia, ushike njia ile ambayo imekuleta. Tatizo ni kuacha njia ile ambayo tumeletwa, tumefunuliwa, tumeambiwa, tumeelekezwa. Tatizo ni kuacha njia. Hili ndilo tatizo ambalo limekuwepo kipindi cha sasa cha mambo ya kiroho yanayochanganya watu, kwa sababu ya watu kuacha njia ile ambayo Mungu ametuwekea. Kwa hiyo akawaambia shikeni njia, shikeni njia, mwende kule mpaka mtakapomuona ule mtoto, mje mniambie nami nikamsujudie. Kwa hiyo Biblia inasema waliposikia maneno hayo wakafurahi, wakashika njia. Waliposhika njia, ile nyota ikaonekana. Ukishika njia ile ya kweli ya uzima ambayo Mungu ametuletea, nyota itaonekana, amani itaonekana katika maisha yako. Kwa hiyo akamwambia shikeni njia. Sasa ni njia ipi? Ni njia ipi tuishike? Ni njia ipi tuaishike? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 20, anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitao katika pazia, yani mwili wake. Shika njia ile ambayo Bwana ametuanzia au ametuanzishia, njia iliyo mpya, njia iliyo hai inayopita katika pazia, yani mwili wake. Njia ile, ukitaka kupona, shika njia ile ambayo Mungu ameanzisha, ile ambayo Mungu ameanzisha. Wangeshika njia ile iliyowaleta ambayo Mungu alianzisha kwao, wasingechanganya mambo. Tatizo ni kuacha njia tuliwekewa na Mungu, ambayo Mungu ametuwekea. Tatizo ni kuacha njia. Tatizo ni kuacha njia, njia ile ambayo Mungu ametuanzishia. Ukitaka kupona, shika kile ambacho Mungu ameanzisha. Usiweke kitu chako. Tatizo ni vitu ambavyo watu wamejianzishia. Wamejianzishia wakati ile ambayo Mungu ametuanzishia. Sasa shika njia ile ambayo Mungu ametuanzishia, njia ile mpya, njia iliyo hai, njia inayopita katika pazia, yaani mwili wake. Tukishika njia ile ambayo Mungu ametuanzishia, hatutakuwa na matatizo. Yamkini magonjwa yasingekuwepo. Ni kwa sababu ya kuacha njia, maana vitu vingine vinasababishwa. Ajali zingepunguka. Kwa mfano, kama wewe unaendesha gari, unashika taratibu zile za usalama barabarani, yamkini ajali zingepunguka, kama si kutoweka kabisa, lakini zingepunguka. Tatizo ni kutokushika njia kila ambacho kimewekwa, ambacho kimepangwa, kimeamuliwa. Zaidi ya mambo yote, kilichofunuliwa na Mungu, kilichofunuliwa na Mungu. Kwa hiyo akwambia shikeni njia. Waliposhika njia, nyota ikaonekana. Ukiingia kwenye njia, mambo yatakunyokea katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepoteza ujasiri, wamekuwa ni waoga kwa vitu vinavyowapata, kwa sababu hawako kwenye njia, njia ile ambayo Mungu ametuanzishia. Ukiwa kwenye njia ya Mungu ametuanzishia, una ujasiri. Lakini unaweza kukosa ujasiri kwa sababu umeacha njia. Nakupa ushauri ndugu yangu, rudi kwenye njia, shika njia ile ambayo Mungu ametuanzishia, njia iliyo mpya, njia iliyo hai inayopita katika pazia. Maana hapo kuna njia, hapo hapo ulipo kuna njia, ipo njia. Utasema njia nitapata wapi? Iko njia hapo hapo ulipo, kuna njia. Ukisoma kitabu cha Isaya 35, Isaya 35 ule mstari wa 8, Isaya 35 ya Isaya 35, Isaya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Maana hapo kuna njia, ushike njia, hapo kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Patakuwa na njia, na njia ya watakatifu ambao ukishika, hata kama ni mjinga hupotei. Hatupotei katika njia hiyo ambapo Mungu ametufunulia, ambapo Mungu ametuwekea, ambapo Mungu ametuweka. Maana kuna njia iko hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo njia ya utakatifu ambapo ukishika, hata kama wewe ni mjinga haupotei. Namshukuru Mungu kwa sababu tuko katika njia ya kweli na uzima, na hatupotei wala hatutapotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna njia, ndugu yangu mpenzi, iko njia. Hey, iko njia. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa wa 14. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14. Hapo tunaona Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Hapa pana njia. La mshukuru Mungu. Maana anasema lile neno liko karibu na wewe, liko karibu na wewe katika moyo wako na katika kinywa chako. Hapo ulipo kuna njia. Maana neno Mungu ameliweka ndani yako. Kama si Roho Mtakatifu kukushuhudia, basi dhamiri itakushuhudia. Dhamiri inanena. Dhamiri inanena. Hapa kuna njia iko ndani ya moyo wako. Na katika kinywa chako liko ndani, hapo lipo kuna njia Mungu ameweka ndani yako ili tusipotee. Kama si Roho Mtakatifu ni dhamiri. Dhamiri inasema na moyo wako kwamba haya ni mabaya, kwamba hivi sivyo, kwamba umekosea. Dhamiri inasema. Kama sio hivyo, basi Roho Mtakatifu anasema na wewe, maana hapo pana njia. Mungu ni roho. Mungu ni roho, na roho anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Roho yupo mahali popote pale. Kwa roho yuko mahali popote pale, hapo ipo pana njia. Ipo njia, njia ya uzima, njia ya kweli ya uzima, kwamba usipotee. Hapa pana njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura 10 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Anasema lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo. Maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hapo pana njia. Anasema kwamba inanenaje? Yaani Torati inanenaje? Inanena hivi. Bwana asifiwe. Hilo neno liko karibu nawe. Huko amesema liko karibu nawe sana. Maana iko kwenye kinywa chako na moyo wako. Hilo neno liko karibu nawe. Liko ni karibu nawe. Liko karibu nawe. Ni ile neno la Bwana tulihubirilo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana tulihubirilo. Mungu akubariki. Neema ya Kristo kufunike. Hapo pana njia. Huwezi kulaumu. Huwezi kusema sikusikia. Sikusikia. Kuna njia ya kupitia. Unaelekezwa, unaongozwa. Ambaye na Kristo kufunike. Kwani nenaje? Lile neno li karibu nawe sana katika kinywa chako na moyo wako. Neno la imani tunalohubiri li karibu nawe sana sana sana. Karibu nawe sana. Kwa kama liko karibu nawe sana katika moyo wako, hapo ipo pana njia. Mungu ananena. Labda ukatae mwenyewe. Dhamiri inakwambia. Dhamiri inasema labda ugome mwenyewe. Hapo pana njia, lakini wakaiacha njia. Hapa tabu ilikoanzia. Wakaacha njia. Wakaacha njia, ndugu zangu wapenzi. Wakaacha njia. Tatizo ni wanadamu. Waliacha njia ambayo Mungu ametuwekea. Kile kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 15 na mstari wa 16. Biblia inasema wakaiacha njia ile iliyonyoka wakapotea, wakifuata njia ya Balaam mwana Beori aliyependa ujira wa udhalimu, lakini akaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu. Aliuzuia wazimu wa nabii huyo. Anasema wakaacha njia tuliwekewa, wakaacha njia wakapotea. Ukiacha njia kweli unapotea. Unapotea na uzuri wako, wapotea na elimu yako, wapotea na nguvu zako. Wengi wamepotea kisa wameacha njia. Ukiacha njia unapotea kwa vyote vile. Hata unajua maandiko, ukiacha njia unapotea. Ukiacha njia ile tuliyowekewa na Bwana unapotea. Biblia inasema wakaacha njia.
Wakaacha njia ile ambayo tumewekewa na Bwana. Waliacha njia iliyonyoka wakapotea. Maana njia ya Bwana imenyoka, imenyoka. Biblia inatuambia kwamba kila kilima na kilima vinashushwa na mabonde yanainuliwa. Palipokuaruzwa panasawazisha, na kwenye makona pananyoshwa, na utukufu wa Bwana unaonekana, na wote wenye mwili wanaona pamoja. Wakati njia iliyonyoka, Bwana amenyosha, ametengeneza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ametengeneza. Wakaacha njia. Utamlaumu Mungu, umeacha njia mwenyewe. Umeacha njia mwenyewe. Umeacha njia mwenyewe. Oh, umeacha njia. Mungu akikupa mume, hiyo ndio njia, upitie hapo hapo. Akikupa mke, unapitia hapo hapo, hiyo ndio njia. Lakini maajabu watu wengine wanafumaniwa vitu vya aibu, anaacha njia. Mwingine hivi karibu nisikia amefia kwenye guest. Mtu ana ndoa yake afia kwenye gesi, kaacha njia. Mi zamani wako kufanya kazi TANESCO, miaka 76 mpaka naitwa kwenda Bible School mwaka 81, lakini hapo miaka kwenye 78 hapo rafiki yangu mmoja tulikuwa naye tunafanya naye kazi, namshuhudia, naona mimi mjinga, namshuhudia na nicheka. Nilitoka kumshuhudia Ijumaa, akaenda kufumania siku ya Jumamosi asubuhi, akakatakatwa kama nyama za kuchomwa. Maana aliacha njia, alifumaniwa na baba mwenye nyumba wake, kafumaniwa. Samahani, yeye alikuwa ni mpangaji, alikuwa yeye ndiye baba mwenye nyumba, amempangisha mpangaji, akamwingilia mke wake, wakati yeye mwenyewe huyo mwenye mke alikuwa ameenda kazini kwenye shifti bandarini, anakuja asubuhi akawafumania, alikatakata. Na nilisema naye jana yake, lakini akakataa kuingia kwenye njia ya kweli ya kumwokoa. Kumbe wakati anamshuhudia, mauti ilikuwa inamkaribia, mauti ilikuwa inamkaribia. Mungu akawa anamtafuta amuingize kwenye njia ili apone, akakataa tena kwa kicheko na kwa kunidharau. Akafumaniwa kesho yake asubuhi, akakatakatwa kama nyama za kuchoma. Maana anakataa kuingia kwenye njia. Anakataa kuingia kwenye njia. Biblia inasema waliacha njia wakapotea. Ukiacha njia unapotea. Unapotea. Hata wewe unajua maandiko, wewe unajua kuomba, unateremsha milima. Ukiacha njia unapotea. Unapotea. Nakupa ushauri ndugu yangu, usipotee. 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 Rudi kwenye njia. Urudi kwenye njia. Rudi kwenye njia ile ambayo Mungu ametuanzishia. Rudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rudi kwenye njia ile ambayo Mungu ametuanzishia. Kama ni mhubiri wa Injili, rudi kwenye njia. Maana siku hizi watu wengine wananena vitu vingine vya ajabu. Huko Biblia inatuambia kwamba wakaacha njia wakafuata njia Balaam mwana Beori. Mwana Beori aliyekemewa na punda asiyeweza kusema. Aliuzuia wazimu wa nabii yule. Akakemewa na punda asiyeweza kusema. Akazuiwa wazimu wa nabii yule, akazuiwa na punda asiyeweza kusema. Akasema kwa lugha ya binadamu. Akamzuia yule punda, anamrudisha kwenye njia, lakini hataki. Anamchapa punda yule. Anamchapa punda, mwishowe akalala chini. Akalala chini. Akachoka na vipigwa na anapigwa. Mwisho akalala chini. Unaona? Akalala chini. Ndio Mungu anamfunia Balaam. Anaona malaika mbele yake amefuta upanga kumaliza. Angemshukuru yule punda. Maana punda ana maono kuliko mtu ambaye ameacha njia. Mtu aliyeacha njia hana maono. Anaziriwa na punda. Anazidiwa na mnyama, maana mnyama hajaacha njia aliyoko na Mungu. Yuko vile vile. Lakini mwanadamu ndiye ameacha. Mwanadamu ni mchokozi. Mungu ametuka kitu kizuri. Kizuri kabisa. Kitabu kile cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri hapa. Kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri hapa, kitabu cha Mhubiri sura ya 7, sura ya 7 mstari wa mwisho hapo, mstari ule wa 29. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29 anasema, tazama, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengine. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, ila wamebuni mambo mengine. Umebuni njia zingine. Mmeacha ile njia, mmebuni njia zenu. Lakini Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, mnyofu kabisa, ila tu wamebuni mavumbuzi mengine. Najua mavumbuzi haya ndio yanayotuharibu, ndio yanayotuua, ndio yanayopoteza watu, ndio yanayotuangamiza. Asilimia kubwa kina mama, wanawake wanauma migongo. Migongo kwa nini? Kwa nini migongo inawauma? Ni kwa sababu ya mavumbuzi mengi. Maana wanavaa viatu virefu, anakwenda namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, unaona hivi. Kwa hiyo matokeo yake ni mgongo kuumia. Matokeo yake wanamaliza migongo, kisa wamebuni mavumbuzi mengi. Lakini Mungu aliweka kitu kizuri ndani yao. Ameweka kitu kizuri ndani yao, lakini wakavumbua mavumbuzi mengi, nayo ndio yanayowatesa. Tatizo ni kubuni mavumbuzi mengi. Suleiman anasema, na hili nimeliona, na hili inaonekana. Wamebuni mavumbuzi mengi, wameacha njia ile, njia ya kweli. Sasa Balamu alikemewa na punda, wewe unakemewa na nini? Unakemewa na magonjwa. Wakemewa na magonjwa, wakemewa na ukimwi na magonjwa mengine ajabu yanakemea watu. Mtu mwingine alitubu kwa machozi baada ya kufumaniwa, kafumaniwa akakimbia, mwenzie kakatakata na mapanga, yeye kakimbia akaenda kutubu na kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani anarudishwa na upanga. Anarudishwa na upanga, anarudishwa na upanga. Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 9, Zaburi 32 mstari wa 9. Hapo kuna onyo, hapo tunaonywa ndugu zangu wapenzi, mnawacha njia ile tuliwekewa na Mungu, njia iliyo hai iliyo mpya inayopita katika pazia, yaani bili wake, unaacha njia. Kitabu Zaburi 32 mstari wa 9, Zaburi 32 mstari wa 9 anasema, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Msiwe kama farasi au nyumbu walio hawana akili. Biblia inasema kwa matandiko mengi ya lijamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Hawatakukaribia. Msiwe kama punda au farasi au nyumbu wanaogeuzwa na kiboko na fimbo. Usiwe kama hao, hata ng'ombe mpaka achapwe. Usiwe hivyo. Usiwe kama mbwa, kwa adhabu nageuka. Geuka kanula, kaa kwenye njia. Tatu, ukiacha njia unageuzwa, utaonywa na punda. Baada ya kuonywa roho, unaonywa na punda, unaonywa na punda, unaonywa na magonjwa yanakurudisha. Tatizo ni kuacha njia ya mavumbuzi mengi watu wamevua, lakini Mungu amekuwa katika njia safi. Ameumba mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengine, matokeo yake wanakufa mapema, nakufa mapema hata kabla wakati wao. Umebuni mavumbuzi mengine yanakuangamiza. Ukitaka kupona, rudi kwenye njia kwa jina la Yesu Kristo. Rudi kwenye njia ambayo Bwana Mungu ametuanzishia. Rudi kwenye njia ambayo Mungu ametuanzishia. Mungu ametuanzishia. Usiwe kama punda wa farasi ambao hawana akili. Narudishwa kwa kiboko, kwa adhabu. Na viwe mwisho kwako kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aishie. Kwa ajili ya Yesu Kristo viwe mwisho kurudishwa na punda, kurudishwa na kiboko, kurudishwa na makofi. Unaona, mtu akiona hali yake ni mbaya, sasa hivi naona nimeugua, nimeshaathirika, ndiye anaamua kwenda kutubu. Na tena kutubu anaomba na kubatizwa. Unangoja uharibike ndio utakapokuja Mungu atakukataa. Maana ile Mungu hataki sadaka mbovu, anataka kitu kisafi. Unangoja uharibike uje kwa Mungu.
Namna gani wewe? Mimi ukinipa kuku anayeharisha simpokei. Itakuwaje Mungu? Mungu umeshaharibika, ni unakuja kwake. Umekataa njia, tukufundisha, tunakuelekeza, tunakuonya kwa ajili ya Bwana. Rudi kwenye njia ile ambayo Mungu ametuanzishia, iliyo mpya, iliyo hai, inayopita katika pazia, yaani mwili wake Yesu Kristo Mwokozi. Mwili wake kwake hutapotea, una uzima. Hata kama ni mjinga hupotee katika njia hiyo, hutapotea katika njia hiyo. Hata kama ni mjinga, hata kama una pesa, hata kama una pesa, hata kama una elimu, hata kama una elimu, uwe ni mdogo, uwe ni mkubwa, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe msomi, si msomi, uwe Mwarabu, uwe Muhindi, mzungu, rudi kwenye njia kwa jina Yesu Kristo aishie. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Rudi kwenye njia ile ambayo Mungu ametuanzishia. Mungu amekuanzishia na Mungu atakupa furaha tele kwa ajili ya Yesu Kristo aishie. Sasa cha kufanya, rudi kwenye njia sasa. Rudi kwenye njia. Kitabu cha Yeremia 31 ule mstari wa 21. Yeremia 31 ule mstari wa 21. Haleluya. Oh. Yeremia 31 mstari wa 21. Hapa anasema, jiweke alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie miji yako. Jiweke alama za njia za kukuongoza, kukurudisha kwenye njia ya kweli ya uzima. Jiweke alama, jiweke alama, jiweke miti ya kukuongoza. Fanya maamuzi kwamba hiki sikifanyi tena. Ufanye maamuzi. Fanya maamuzi. Jiweke, weka nadhiri, hiki sikifanye, hiki sitakifanya kwa jina la Bwana. Jiweke alama za kuongoza, urudi kwenye njia. Irudie njia ile uliyoipoteza. Yamkini wengi njia imeshapotea katika mioyo yao. Umebaki kubabaisha, babaisha, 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 babaisha. Babaisha. Mwisho sasa hivi unaogopa paka, ukiona paka unachanganyikiwa. Kitu gani? Paka ni mnyama. Ukisikia bundi tu wewe unachanganyikiwa. Bundi naye ni ndege tu, ni ndege tu. Ndivyo Mungu alivyomuumba aliye. Akili unachanganyikiwa kisa umeacha njia. Na kurudisha kwenye njia kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Jiweke alama za njia za kukurudisha, kukurudisha, kukurudisha katika njia ile tuliyowekewa, tulianzishiwa, iliyo mpya, iliyo hai, inayopita katika pazia, yaani mwili wake. Rudi kwenye njia. Ni njia ipi? Ni njia ipi? Yesu akasema, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kitabu kile cha Yohana sura 14 ule mstari wa 6. Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bali kwa njia yangu. Bila shaka andiko hili unalijua, hasa mwenyewe uliokoka wewe, uliyeokoka unalijua, unayempenda Kristo unalijua, na huyu ambaye halijui tunamjulisha leo kwamba imempasa kurudi kwenye njia. Njia ni ipi? Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bali kwa njia ya mimi. Ukifuata njia hii hautapotea. Yesu Kristo uhai, mtetezi wa watu wake. Kwenye njia hii Bwana anajua kuokoa wateua wake. Atakuokoa tu, atakuponya, atakuponya. Rudi kwenye njia. Acha njia za makando kando, zile ambazo hatukuanzishiwa, ambazo hatukuamrishiwa, hatukuamriwa, hatukuagiza tuzipitie. Hatukuagiza. Acha njia za makando kando. Watu wameacha njia ambazo hatukuanzishiwa, ambazo hatukuanzishiwa, tuanzishiwa kwa jina la Yesu Kristo. Rudi kwenye njia. Yesu anasema mimi ni njia. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba kwa njia mimi. Haleluya. Rudi kwenye njia. Yesu Kristo ni Bwana.
Anasema sasa njooni wote mnaosumbuka ninyi kulemewa na mzigo. Anawaita wote mje kwenye njia, mje kwenye njia. Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye asipotee, bali awe na nuru ya uzima. Yesu anasema wote mnaohangaika, wenye kusumbuka na kulemewa, mje kwangu, mimi nitawapumzisha. Yesu akasema mjitie nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha katika mioyo yenu. Rudi kwenye njia. Bila shaka maneno haya yamegusa moyo wako, yamegusa moyo wako, yamegusa moyo wako, yamegusa moyo wako. Mimi sikuoni, wewe unaniona, unajitambua. Kama si Roho na kushuhudia, dhambi inanena na wewe. Imekupasa kurudi kwenye njia. Yesu anasema usihangaike, ni mimi. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Ukija kwake utapona, ukija kwake utaokoka, ukija kwake utapata raha nafsini mwako, kwa jina la Yesu Kristo aishie. Amani ya Kristo kufunika sasa hivi. Nami ningependa kukuleta kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Sina kitu kingine cha kufanya mbele zako ila tu ni kukuleta kwa Bwana kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa njia ya kukiri. Ukishajitambua, kitu gani kimebaki? Kitu gani kimebaki? Ukishajitambua, kitu gani kimebaki katika maisha yako? Ukishajitambua, kitu gani kimebaki katika maisha yako? Ni kumwamini Yesu Kristo Mwokozi. Amani ya Kristo ikufunike. Kama umekaa, naomba usimame. Kama umekaa, naomba usimame. Oh, naomba usimame. Weka mkono wa kulia kwenye kifua chako. Yaweze mambo haya. Hebu tafakari. Tafakari. Roho Mungu anena nawe pamoja na dhamiri. Inena nawe, je, uko kwenye njia au umeacha njia ile tuliyoanzishiwa? Umeshika njia za makando kando, na Roho mtakushuhudia na dhamiri inanena na wewe. Imekupasa kugeuka, kumgeuka Yesu Kristo Mwokozi. Imekupasa kutubu. Rudi kwenye njia kwa jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Funika macho yako hapo. Funika macho yako hapo. Rudia bado maneno haya. Sema, Bwana wangu, Mwokozi wangu, Yesu Kristo Bwana, uliye njia, kweli na uzima, niko mbele zako. Niko mbele zako Bwana. Niko mbele zako Bwana. Hivi ndivyo nilivyo na ndivyo nilivyokuja. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeacha njia uliyotuwekea. Nimefuata njia zingine. Naomba Baba unisamehe. Natubu mbele zako. Naomba unisamehe. Unitakase kwa damu yako Yesu. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekukimbilia leo ili nisaibike milele. Utukufu ni kwako. Karibu ndani yangu, ukae ndani yangu siku zote za maisha yangu. Asante Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, umeniona, umeniangalia, umenitazama, umenirehemu na umenisamehe. Asante kwa kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Utukufu ni kwako. Naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amani ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, ukae kwenye njia na usiondoke kwenye njia. Bila shaka hapo ulipo una mtu wa kukuongoza. Nenda kwenye kanisa la Kipentekoste. Kama kuna hapo karibu kuna kanisa la EAGT, nenda kajitambulishe pale. La Mungu akubariki. Kama halipo, enda makanisa mengine ya kiroho ambayo kwa karibu na wewe, ujitambulishe pale na uwe pale, na Mungu akubariki, akutie nguvu, na amani ya Kristo pamoja na wewe. Nitaendelea kukuombea. Mungu akubariki na akufanikishe na akutie nguvu. Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na Lindi FM, asante kwa kuwa pamoja nami. Mmenitazama, mmesikia, na Mungu akubariki. Ndio tuendelee kuwasiliana na tuendelee kuendelea kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel zetu hizi. Na Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen.